Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kucheleweshwa kwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa kanda ya kusini kumesababisha ujenzi wa majengo kusuasua kwa muda mrefu. Wakizungumza baada ya kutembelea hospitali hiyo katika ziara ya katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally, baadhi ya wabunge wa mkoa huo wamedai kwa miaka mingi fedha zimekuwa zikitengwa lakini hazipelekwi.
Hospitali ya kanda ni kuiomba tu Wizara ya Afya wa kuipa umuhimu hospitali hii, kwa sababu kwa zaidi ya miaka mitatu hospitali hii imekuwa ikitengewa bilioni 2 lakini hazitoki. Na mimi mwenyewe nimefuatilia mara chungu mzima. Kuna kipindi nikawasiliana na katibu mkuu Wizara ya Fedha, akaniomba nimpe mtu ambaye kutoka Wizara ya Afya atakayefanya naye kazi na pia kutoka mkoani kwetu. Kikubwa nadhani ni msukumo wa wizara yenyewe, kwa sababu kwa maana ya kujenga serikali, kwa maana ya kuboresha sekta ya afya imejikita sana. Inajenga vituo vya afya vingi, inajenga hospitali nyingi za wilaya. Sasa waone na umuhimu pia hospitali ya kanda. Kama wabunge, kazi yetu kwa kweli tumefanya sana.
Miaka mingi fedha inatengwa, lakini upatikanaji wake kunakuwa ni mdogo, kwa sababu tuna vipaumbele vingi na tuna matatizo mengi na uwezo wa nchi bado si mkubwa sana. Lakini kwa sasa tutaendelea kuhakikisha kwamba serikali pamoja na vipaumbele tulivyokuwa navyo tufanye kama kipaumbele muhimu zaidi kuliko vingine kutokana na umuhimu wa sekta yenyewe ya afya. Ninaamini mwaka huu wa fedha pesa iliyotengwa itafika.
Kwa makadirio ya mwaka 2009, mradi huu ulitarajiwa kutumia shilingi bilioni 75 hadi kukamilika kwake, ambapo hadi hivi sasa umegharimu jumla shilingi bilioni 2 milioni 640.
Akizungumza katibu wa CCM Taifa Bashiru Ally amesema mradi huo ni mwendelezo wa miradi ambayo chama kimepania kuitekeleza na kwamba atahitaji kupata maelezo na ufafanuzi kutoka kwa waziri husika.
Mradi huu nadhani ni mwendelezo wa miradi ambayo Chama cha Mapinduzi kimepania kuitekeleza. Nitahitaji kupata maelezo na ufafanuzi kutoka kwa waziri husika, waziri ambaye na hakika atakuwa na mipango kuhusu hospitali hii. Ninachoweza kusema ni kwamba kwa uwekezaji mkubwa namna hii na kwa mahitaji ya huduma za afya katika eneo letu, kwa namna yoyote ile mradi huu utatekelezwa na mimi nitaendelea kufuatilia kuona utekelezaji wake. Kwa hiyo niwaombe uongozi wa mkoa pia kuendelea kuwasiliana na ngazi za juu ili kujua kwa undani taarifa kuhusu mpango huu, na baadhi ya wabunge mpo hapa, kama inavyoonekana ni mradi zaidi ya Mtwara.
Aidha amesema Tanzania inajenga taifa la kijamaa. Aidha amesema Tanzania inajenga taifa la kijamaa kwa maana ya kwamba kuwahudumia na kuwapatia huduma zilizo bora na kuwafikia wale ambao hawana uwezo wa mmoja mmoja kuzimudu.
Ndio maana tumewekeza vya kutosha na bado tunaendelea kukusanya nguvu katika sekta ya afya na sekta ya elimu na miundombinu na uzalishaji. Sasa hivi mkoa wa Mtwara una mchango mkubwa katika uchumi wetu. Kwa hiyo lazima pia uzalishaji huo uendane sambamba na huduma ambayo wananchi wanaozalisha wanaipata. Kwa hiyo mradi huu ukikamilika, bila shaka utakuwa mkombozi wa sekta ya afya katika eneo letu.
Wazo la ujenzi wa hospitali ya rufaa kanda ya kusini lilitolewa katika kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Januari 16 mwaka 1979 na kufanya maamuzi ya kuweka msukumo kwa serikali kuijenga ikilenga kutoa huduma za rufaa kwa kanda ya kusini hususan mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma.